Bila kujali kwamba msimu uliopita Novemba walipoteza pale, si ndio? Wanakuja tena wanakuja kupoteza, lakini unapokwenda pale wewe unajua kwamba unakwenda kucheza na timu ya namna gani. Timu ambayo haiwezi kuwa ina nguvu sawa na Young Africa, sio kweli? Sio? Watu wangelalamika.
Niwaambie tu jemedari, kwa studio hii ya kisasa ukiingia tu kwenye mlango unaonekana.
Vipasta ni muhimu. Muhimu.
Usiingie kwa madoido.
Muhimu sana, muhimu.
Bwana, tumeitazama mechi ya jana. Tuanzie hapo ambako gumzo na maswali mengi yamekuwepo. Jana tumemwona mwalimu Miguel Gamondi akifanya mabadiliko kwa baadhi ya wachezaji ambao hatujawaona. Swali langu la kwanza kwako MC Paul. Hivi Yanga tayari ina kikosi cha kwanza ambacho kinajulikana kana kwamba kwa sasa ama matokeo ya jana tunasema mwalimu alibadilisha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza?
Yes, tayari Young Africans imeshapata taswira ya wachezaji tegemeo 11 ambao na expect kwenye mechi yoyote ambayo mwalimu anaenda kwa dhati kabisa akiwa na lengo la kuondoka na alama tatu ama kuivusha timu kwenye mtoano. Hiki ndio kikosi ambacho kina represent Young Africans. Kipo.
Kipo?
Yes.
Kwa mechi ya jana kulikuwa na haja ya kufanya rotation aliyoifanya mwalimu.
Haja ya rotation ipo kwa sababu wachezaji wanaposajiliwa hiyo ni 25 ama 28, wote wana haki na hadhi ya kuweza kuonyesha mchango wao kwa taasisi ambayo Young Africans wanalipa mshahara kwa ajili ya kazi hiyo. Na utajiuliza kama wachezaji wanasajiliwa na klabu kubwa kama Young Africans, finalist wa conference wa Confederation League msimu uliopita, then wasiwe na uwezo ama hadhi ya kwenda kupambania pointi tatu dhidi ya timu ya Ihefu, then hiyo aina ya wachezaji hawapo kwenye daraja sahihi, hawapo mahali sahihi.
Confederations.
Kwa hiyo kwa mwalimu kufanya rotation ilikuwa mahali sahihi, na mchezo wenyewe kufanya rotation ulikuwa ni huu. Wametoka kwenye mechi tafu za kimataifa ambazo walikuwa wanahitaji kweli kumakinika kwa 100% kufikia lengo lao ambalo kwa miaka 25 walikuwa wanahaha kulipata. So this time around, yes, mabadiliko yalikuwa makubwa, sio uongo. Kwangu mimi ukiniambia wachezaji ambao nimeona ambao sio taswira ya First 11 Young Africans jana, watu 7 ambao sio taswira ya First 11.
Na mimi nilikuwa ninaomba mnisaidie.
Yes.
Mimi binafsi sikijui kikosi cha kwanza cha Yanga. Kama mtapendezwa na mimi mnisaidie kikosi cha kwanza cha Yanga ni nani na nani?
Mimi nafikiri sisi hatupendezwi zaidi ya wewe kuto kujua kikosi cha Yanga. Hapa sisi ndio tusipopendezwa Zaidi ya wewe yani kuwa unakijua kikosi cha Yanga ingekuwa inatupendeza kwa sababu wewe kama mwandishi utakuwa unaangalia sana Yanga na
Na wawakilisha wenzangu mtaani.
Yani in short ni kwamba Maziku anachanganywa na mfumo wa Gamondi.
kikosi unakijua.
Kama nitakuwa niko sawa?
Kifupi unajua Maziku
Si ndio?
Ndio.
Yani huelewi, yani haelewi yeye kama yeye.
No, Yanga wanapoingia kutafuta MC Paul amezungumza vizuri sana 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 kwamba kikosi sura ambayo Young Africa wanasema tunataka kwenda kuvuka, tunataka kwenda kupata alama tatu na huyu kikosi hicho kipo Young Africa na wamekuwa wakikiweka kiwanjani katika mechi ambazo zote walikuwa wanataka matokeo ya msingi kwamba hapa we have to go through.
Kikosi kipi cha kwanza?
Tunaanza na nani na nani, tunaanza na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Yes, hawa waliocheza kina Kibwana, sijui kina Zawadi Mauya, they have been into that position na wenyewe kama kikosi cha kwanza, lakini siku za nyuma. Sasa wao ni sehemu ya watu ambao hawako kwenye kikosi cha kwanza mwanzo. Yani ukitaka unataka kushangaa kwamba kuna wakati Young Africa wanaweza kucheza na Metacha, wanaweza kucheza na Msheli. Kwa hiyo wewe hujui goalkeeper namba 1 wa Young Africa ni nani?
Ni Djigui Diarra.
Si wanaamua tu kufanya rotation. Sio? Lakini Tuna aliuliza, je, rotation iko na wakati wake? Amejibu vizuri pia kwamba rotation iko wakati wake kwa sababu wanatoka kwenye mechi za kimataifa kubwa, wanawapa nafasi wachezaji wengine na wenyewe wa improve, kwa sababu mchezaji hawezi kuimprove kwa kukaa benchi tu. Lakini pia mechi inachezwa tarehe 3, mechi inachezwa tarehe 7. Lazima watu wagawane kucheza.
Yeah. Sasa hapo katika kugawana hapo ndio tunarudi sasa kwenye lile swali la mwanzo kabisa la Maziku la kikosi kipana. Yaani inamaanisha kwamba una first 11 yako, lakini ukawapumzisha watu ukafanya rotation, ina maana nao pia unatakiwa wafanye nini? Vizuri. Ikienda tofauti lazima maswali yatakuwepo.
Hii haujui.
Shamba. Hivi jogo la shamba haliwiki mjini?
Maswala tu ya utaratibu.
Acheni mambo yenu bwana.
Anyways, ni kuumizwa kwa kupoteza kwa Young Africans.
Nani sasa anaumizwa?
Mashabiki wa Yanga wameumia kwa sababu ni mara ya pili wanapoteza mbele ya Ihefu.
Ndio mmewekea wimbo huo.
Ihefu kwa Yanga ni timu ndogo.
Nani timu ndogo ipi?
Kwa hiyo Ihefu.
Ah.
Yanga timu kubwa kwa Ihefu. Sasa Ihefu kapiga timu kubwa. Kwa hiyo wimbo umepigwa na kijana mdogo. Kwa hiyo amempiga bwana
Amempiga
Bwana mkubwa.
mkubwa.
Sasa nani ni jogoo la shamba?
Jogoo la shamba ni Young Africans.
Maanake aliyepigwa ni jogoo la shamba, kwamba wewe unajifanya mjanja, kiko wapi sasa?
Jogoo la shamba ni Yanga ambaye amepigwa na Ihefu.
Wewe sana wewe.
Sasa ndio tunatafsiri huo wimbo.
Mimi nawafuatilia.
Anyway, aha, twende.
Taratibu. Unanifuatilia vizuri eh?
Nawafuatilia vizuri.
Sawa, turudi kwenye script. Tulikuwa tunazungumza
Yeah.
Tulikuwa tunamalizia alichokisema MC Paul na swali la kwako na la
MC Paul. Tunu
Yes, kuhusiana na kikosi
Tunu,
Asai Shakobi.
kipana.
na kwamba kuhusu rotation na kikosi cha Young Africa ambacho ni cha kwanza ambacho kinafahamika. Nikasema amezungumza vizuri MC, lakini pia wakati wa rotation haswa kwa maoni yangu mimi ni kwamba ulikuwa ni wakati mwafaka kwa sababu uzito wa mechi yenyewe, kuna vitu vya kuangalia wakati unataka kurotate, unataka kuwapa wachezaji nafasi ya kucheza, uzito wa game husika. Kwa mwalimu aliangalia uzito wa game husika, akaona ndo time ambayo anaweza kurotate, akawapa watu wengine.
Husika.
Unaposema uzito wa game husika ina maana uzito mdogo. Yani aliona kwamba yes, uzito mdogo.
Yes, uzito mdogo. Actually ni uzito mdogo. Ukiichukua Yanga ambayo ametoka kuizungumza kule iliko ilikocheza mashindano fainali za kombe la shirikisho la CAF, lakini mabingwa mara mbili mfululizo, bila kujali kwamba msimu uliopita Novemba walipoteza pale, si ndio?
Confederation
Wanakuja tena wanakuja kupoteza, lakini unapokwenda pale wewe unajua kwamba unakwenda kucheza na timu ya namna gani. Ni timu ambayo haiwezi kuwa ina nguvu sawa na Young Africa, sio kweli? Sio watu wangelalamika na ikajenga maana kama kwa wakati wa kufanya hayo mabadiliko ingekuwa mechi inahusisha let's say timu ambazo kwa mfano zile ni top 4, inahusisha Azam, inahusisha Singida, inahusisha Simba, alafu ukafanya mabadiliko ya wachezaji wanane ikakuletea madhara, wangeweza wakawa na maana sana wakati unapokumini. Lakini tukumbuke guys, Ihefu walicheza na Simba, ni kuambieni back to back na wakumbusha. Mchezo wa kwanza ndio ambao ulimweka nje Aishi Manula, wakashinda Dar es Salaam Chamazi, alafu wakahama kwenda kucheza nao Mbarali.
Mbarali kule.
Kama mnakumbuka ndio mechi ambayo walikwenda kucheza Ali Salim ya kwanza, kwa sababu baada ya mechi hiyo kulikuwa na mechi ya Yanga.
mara ya kwanza,
Ndio.
Na ukiangalia kikosi chenyewe kilichocheza siku ile, ingawa walishinda bao 2 kama mnakumbuka, si ndio? Walishinda bao 2 bado. Lakini walikuwa wakina Sawadogo, walikuwa nani huyu bado yupo
Sawadogo,
Nani?
kiungo alitoka Kagera, Nasoro Kapama.
Nasoro Kapama.
Nasoro Kapama alikuwa pale ndani katikati, amecheza kwa muda mrefu, nafikiri zaidi ya dakika 80 kama alitoka, sikumbuki sababu imepita muda kidogo.
Pama, yes.
Walikuwa mabadiliko ya wachezaji wengi, kwa sababu walifanya hivyo kwa sababu gani? Walikuwa wanajua tunakwenda kucheza mechi kubwa. Sawa. Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambayo tunaweza tukarest wachezaji wetu. Sisi wote tulikuwa tunajua baada ya Aishi Manula kuumia, Beno alipumzishwa kwenye mechi ile ili akacheze mechi ya Yanga. Hatukujua hayo mambo mengine kwa sababu ya rotation ilikuwa imefanyika. Kwa hiyo mimi pia naamini kwamba walifanya rotation kwenye mechi hii kwa sababu kwanza watu wametoka kwenye mechi ngumu za mtoano huko, watu wanapumzika sasa, tunaingiza wakina Kibwana na wenyewe wacheze, kwa sababu pia kama mwalimu ni jukumu lake kuhakikisha kila mchezaji ana furaha, jukumu lake kuhakikisha kila mchezaji kwenye timu ana improve. Hauwezi kuimprove kama hauchezi. Lakini ukiangalia unacheza tarehe 3, unacheza na tarehe 7, unafanyaje?
Ndio.
Unawachezesha wachezaji hao hao tu kwenye kila mechi? Lazima utafanya rotation. Rotation tunafanya kwenye mechi hii ambayo ni Ihefu, ukiangalia kama ni grade basi inaweza kuwa grade B, sio grade A. Kwa wachezaji hao watacheza, then hao wengine hawaweki jukwani, anaweka pale nje just in case kuna lolote kama ilivyotokea jana, au kwamba na nyinyi nitakupeni game time labda dakika 20 za mwisho, na nyinyi ili msilale tu, ili kuwaamsha kwa ajili ya mechi ijayo. Na mechi wanacheza tarehe 7. Kwa kwangu
Hoja ya mwanzo, yani hii hoja ambayo tunaizungumza kikosi kipana. Jeff, kwa upande wako tuangalie kwa namna ambavyo kikosi kipana ambacho tunakizungumza cha Young Africans, mwalimu anafanya rotation ya wachezaji takriban 7, alafu anaenda kupata matokeo mabaya mbele ya Ihefu ambayo tayari wana mechi iliyopita pia walipata matokeo hayo hayo mazuri mbele ya Yanga.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kikosi hicho kipana kinakuwaje hapo kama mwalimu anafanya rotation na kuwaamini wachezaji wake, na hata walioanza jana pia ni wachezaji wazuri sana, lakini wamekosa matokeo chanya. Sasa hicho kikosi kipana kinakuwa na uzito wa aina gani pale ambako ukifanya rotation tu haupati matokeo chanya?
Unajua tunatofautiana kwa jinsi ambavyo tunaelewa dhana ya rotation. Mara nyingi kwa huku Afrika nimeona hilo. Labda exception peke yake ambayo naweza kusema ni exception nimeiona kwenye klabu mbili kubwa ambazo ni Ahly na Mamelodi Sundowns. Hawa ndio timu pekee za Afrika ambazo naweza kusema nimeona wanafanya the same rotation ambayo unaweza ukaifananisha na mtu kama Pep kwa sababu ya kuamini katika uwezo wa wachezaji wake wote. Unajua mtu anayewajibika kwa uwezo wa wachezaji ni kocha. Sawa. Even though sometimes tunaishi kwenye mpira kwa kuassume kwamba kocha yeye akiwa na wachezaji wazuri tu kila kitu kiko sawa sawa. Normally huku rotation inafanyika kwa lengo la kama hivyo kuwapumzisha watu, lakini mara nyingi utakuta ule uwiano wa dakika hauwapi wachezaji wengine nafasi ya kuwafikia wenzao, na matokeo yake kwa kuna tofauti kubwa sana ya wachezaji wanaoanza kwenye kile kinachoitwa kikosi cha kwanza na wachezaji ambao hawaanzi. Kwa mfano, nimewahi kutoa mfano wa mtu kama Kennedy Juma. Amekuwa Simba muda mrefu, lakini ukipima dakika ambazo anakuwa anapewa uwanjani ni dakika chache sana. Unaweza ukamwangalia mtu kama hata Yanga kwa kesi inayoendelea kwa watu kama kina Gift Mauya, maybe the same itatokea pia kwa Jonas Mkude, kwa mtu kama Skudu, lakini Simba iliwahi kutokea pia kwa mtu kama Gadiel.
Na sasa hivi nikuongezee sasa hivi pia Faridi
Faridi Musa ndio.
Farid, yes.
pia amekuwa nje kwa muda mrefu.
Farid Musa. Yes, lakini kikawaida Farid Musa kuna wachezaji wengi pale wa Ihefu anawazidi uwezo wa msingi ule. Lakini sasa hatuchezi football kwa nadharia, unajua Farid Musa kiwango chake lazima ukimaintain, na unakimaintain kwa kumpa dakika za kutosha za kuperform. So sidhani kama as it is sasa hivi tunaweza kusema Yanga ina kikosi kipana, hasa kwa kuzingatia reaction ya mashabiki wenyewe wa Yanga kwa kocha wao, kwa aina ya mabadiliko aliyofanya, kwa sababu kocha anawajua wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi. And I believe kwa kocha kila mchezaji ni muhimu, lakini kwa pressure ambazo anazipata na kwa matokeo yale ya jana, believe it or not, maybe hatutoona tena kocha akifanya rotation baada ya yale matokeo ya jana, kwa sababu anajua kwamba akidrop points tena repercussion inayotokea ni kwenda kupoteza ubingwa na atahukumiwa kwa hilo regardless watu wangapi walifunga goli 5 kwenye mechi za mwanzo. So my conclusion can be kwamba as it is sasa hivi Yanga hawana kikosi kipana.
Ibrahim Masudi Maestro, ukitazama Ihefu kwenye michezo mitatu ya nyuma kabla ya jana, walikuwa wamefunga goli moja pekee na wamepoteza michezo miwili. Jana anapata magoli mawili kwenye mechi ngumu. Na labda shaka langu mimi ni kuanza kwa aina ya viungo ambao karibu wanafanana tabia, kwa maana ya Sure Boy na Zawadi Mauya, inawezekana iliathiri kikosi cha mwalimu Gamondi.
Of course mimi narudi upande ambao ulizungumza Jemedari. Quality ya wachezaji wa Young Africans to me, hata hao ambao wanakuwa wako kwenye labda ni second, niseme second selection, sio?
Second choice, yeah.
Second choice ya mwalimu. Kwenye quality lazima watakuwa ni quality, wana quality nzuri kuliko wachezaji wa Ihefu.
Wa Ihefu.
Yeah.
Inawezekana kimtazamo wa haraka haraka inawezekana. But to me the most ni plan ya mwalimu kwenye siku husika ambayo inakwenda kuchukulia hivyo, kwa sababu of course mimi nakubaliana na wenzangu kwamba sometimes wanasema kufanya selection, kufanya ile wanasema mabadiliko ya team, rotation ya team, kuna possibility kubwa sana kuwa na mambo mawili, either ukafaulu ama usifaulu. Kama usifaulu kubwa kama Young Africans huwezi kulia issue ya kwamba kwa nini imekuwa rotation. So to me inaweza kusema kwamba of course it was good day kwa Ihefu, very good day, na the plan was good kiukweli, na nadhani pia kulikuwa kuna makosa ambayo Young Africans, wachezaji wa Young Africans walifanya mengi, unaona eh?
Ihefu.
Na sometimes hata hao wanaopata nafasi ya kufanya rotation wakati mwingine they feel kwamba wao ni sehemu ya first team kama ambayo haipati nafasi ya kucheza. So of course let me show, let me show, let me show, nataka kuonesha, nataka kuonesha, halafu mwisho wa siku bado kunakuwa nataka kuonesha, haupo katika ile nafasi ya kuonesha. Na kuna factor nyingine inawezekana pia hata kutopata nafasi kwenye first team mara kwa mara inaweza kuwa ni mchango pia mkubwa sana wa kufanya makosa katika mechi ambayo inakuwa imefuata. So naamini hicho ninachokisema hapa mwisho ni kwamba makosa hayo yaliyofanyika ndio yamesababisha Young Africans kufungwa. Simeelewa vizuri? Lakini kilio rotation, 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 inawezekana ikawa iko sawa rotation na inawezekana pia sio sawa rotation. Sio sawa kwa sababu kama wachezaji ambao wanaingia katika hiyo rotation wakafanya makosa ambayo yatakiwa kufanya. Lakini pia ukienda mbali zaidi unazungumzia match fitness ya hawa wachezaji ambao hawapati nafasi ya kucheza, wanakuja kucheza katika mechi ambayo unahitaji kuwa na alama. So kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wako. Mtazamo wa kishabiki zaidi ni kuona kwamba mechi imedharauliwa. Mtazamo wa kishabiki zaidi ni kuona kwamba hapana, why mwalimu kafanya mabadiliko kikosi cha kwanza chote kakiweka nje, wakati unasahau kama hao wote waliokuwepo ni wachezaji wa Young Africans na wako na quality ya kucheza. Sio, umeelewa? Ni hivyo tu.
Hiyo inaweza ikawa sio dharau, ila ni kutoipa nguvu ama kuipa nguvu mechi husika. Na ndio maana akafanya.
Wewe umetafuta neno la kisiasa.
Mimi nafikiri
Kistaarabu.
Na ni hicho na mimi tu nilikuwa naona kumjibu kule kule.
Kisiasa. Lakini maana ni ile ile.
Yes.
Yaani dharau na
Na kutoipa
Sawa.
kutokuipa nguvu.
Tuipa umuhimu ya.
umuhimu, yani ni kudharau huko.